Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari mtazamaji wa Mwendokasi TV, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Kiukweli imefikia wakati sasa hivi binadamu tumeanza kuogopana. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa akija mgeni katika familia ndo anaenda anatiliwa shaka kwamba usimlaze huyu mgeni na watoto wako wa kike, anaweza akawafanyia kitendo ambacho sio kizuri, na ilikuwa inakuwa hofu, na ndio maana familia nyingi zikawa zinatenga vile vyumba vya wageni, na mara nyingine unakuta mgeni anaenda kulazwa na watoto wa kiume kama ni mgeni wa kiume, ili asiweze kulala na watoto wa kike akaweza kuwafanyia vitendo ambavyo sio vizuri. Lakini miaka ya hivi karibuni hata huyu mgeni amekuwa pia haaminiki tena, yani huwezi kumwamini hata kumlaza na wale watoto wa kiume, kulingana na watoto kuweza kulawitiwa, kufanyiwa mapenzi yaliyo kinyume na maumbile, wanaume kwa wanaume wenyewe. Sasa imekuwa ni kitendo cha kawaida kwa upande mwingine, watu wanakichukulia hivyo, lakini ni kitendo kibaya sana katika jamii. Asikwambie mtu, unapoona mtoto wako mdogo ambaye amefanyiwa vitendo hivi kinyume na ridhaa yake na ukizingatia umri wake bado hujafika, kiukweli huwa vinaumiza kiasi kikubwa. Yani sisi kama binadamu tumekosa ubinadamu, hata lile neno lenyewe la ubinadamu limeshatushinda. Sijajua tunaelekea wapi. Hivyo zamani alikuwa akishindwa kuaminiwa mgeni, mgeni akihofiwa, lakini sasa hivi kadri miaka inavyozidi kwenda, unakuta kama ni mama au baba katika familia unakuta kama ni mzazi anashindwa kumwamini hata mwenza wake ambaye anaishi naye katika nyumba moja. Asilimia kubwa akina mama sasa hivi wamekuwa wakiripoti kesi nyingi sana za wenza wao kuweza kuwalawiti, kuweza kuwabaka watoto wao kuzaa wenyewe, aidha ni baba wa kambo tunawaita baba wa kufikia, aidha ni baba mzazi. Mpaka unakuwa unajiuliza, huyu mzazi yeye ana moyo wa kiasi gani? Huyu mzazi yeye ana roho ya kiasi gani? Mbona amefanya tukio ambalo ni la kinyama kiasi kikubwa? Hata yule mnyama ambaye tunamuita mnyama hawezi kulifanya. Baada ya watu kukosa imani kwa mgeni, watu wakawa wanamwamini familia. Mtoto akilala na anko, una imani kwamba huyu ni kaka yangu, hawezi kumdhuru mtoto wangu. Huyu ni shemeji yangu, baba yake mkubwa, baba yake mdogo na mtoto wangu, hawezi kumdhuru. Lakini hata huyo mjomba, sijui babu, shemeji, kaka, kidogo saa nyingine wamekuwa labda wana wema zaidi kuliko hata mzazi kabisa wa yule mtoto. Kiukweli tunakosa ubinadamu na tumefikia wakati mpaka watu unakuwa unafikiria, unasema labda ni mapepo yametuingia, tupelekane huko katika maombi tuweze kuondoana ile pepo chafu ambalo limekuwa likiuandama umma wa Kitanzania. Kiukweli INASIKITISHA sana. Sasa iko hivi, kuna mbaba mmoja mkazi wa kule mkoani Morogoro, yeye ameweza kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 2 na miezi kadhaa. Hebu imagine uko pale nyumbani una mtoto wako mdogo wa miaka 2, mtazame sasa hivi ukiwa unatazama, alafu muangalie na mtoto wako, alafu piga picha mume wako au ndugu yako mwenye umri wa miaka 35, alafu muangalie na ule mtoto wako. Unaweza kukosa jibu, na sidhani kama utakuja upate jibu katika hili. Yaani nafikia wakati mpaka tunakuwa tunawaza sasa, labda sijui tusiolewe, au tukiolewa basi sijui kila mtu analala chumba chake. Sasa tunafanyaje? Tunaelekea wapi? Tutaishije? Mbona binadamu tumekuwa tukikosa unyama kiasi kikubwa kiasi hichi jamani? Yaani nafikia wakati mpaka mtu unakosa la kusema. Kiukweli INASIKITISHA sana. Nimejikuta naishiwa nguvu hata za kushindwa, yani za kuelezea story hii, kwa sababu yani nilivyoambiwa kwamba ni baba mzazi amefanya tukio kama hili, ameniumiza sana kiasi kikubwa. Yani napaswa kuripoti story, lakini kuna muda kama binadamu hata ule uripoti wa story inabidi niweke pembeni, tuzungumze kama binadamu ambayo tunaona jamii yetu imekumbwa na tukio kubwa kama hili, na ni namna gani tunaweza tukaliondoa likaisha kabisa katika jamii. Kiukweli INASIKITISHA sana. Na namfikiria huyu mwanaume ambaye amefanya tukio kama hili, nakosa jibu, nakosa namna ya kuendelea. Wacha nikupatie taarifa namna ambavyo imeandikwa hapa, tujue tutaanzia wapi, hata kama tunalijadili hili, mimi pamoja na wewe tunafanyaje. Taarifa ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Instagram wa Clouds TV, wameposti wakaandika hivi: baba mbaka na kumlawiti mtoto wake wa kike wa kumzaa mwenye miaka 2, mkazi wa kitongoji cha Kimakenge, kijiji cha Diovuva, kata ya Kikola, wilayani Morogoro, Bwana Saidi Kasti anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kumzaa mwenyewe mwenye umri wa miaka 2 na miezi 4. Mama wa mtoto huyo Bi Himaya Waziri amezungumzia namna baba huyo alivyomfanyia ukatili.
Mtoto wake wakati akiwa amelala kwenye kitanda kimoja na mtoto, wakati mama wa mtoto akiwa amelala katika chumba kingine. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mama ameelezea kwamba yako amelala chumba kingine, alafu baba akawa amelala chumba kingine. Tazama kile ambacho amekizungumza mama, na kwa uelewa namna ambavyo mama ametuelezea, anasema yeye alikuwa na mtoto ambaye ni mdogo anaumwa, and I think mtoto huyu alikuwa amefanyiwa tohara mdogo. Kwa hiyo mama ana mtoto mwingine. Kwa hiyo baba akaona kama akilala nao wote, huyu mwingine atamtonesha huyu mdogo ambaye ni mgonjwa. Umeelewa eh? Yaani huyu ambaye amebakwa na kulawitiwa atamtonesha huyu mtoto mwingine mgonjwa. Kwa hiyo baba akamwambiaje mama, namuomba huyu mtoto nikalala naye katika kile chumba kingine alichokuwa kilala fulani. Akasema hapana, mimi nalala nao wote. Akasema hapana, huyu mwingine ni mlalizi, atakuja atamuumiza mwenzake. Baba akawa anamshawishi mama kiasi hicho. Mama akasema hapana, mbona ni watoto wangu na kila siku nalala nao, tatizo liko wapi? Wewe acha tu mimi nitalala nao, nitajua namna gani ya kulala nao vizuri. Baba akamwambia hapana, na maana uniamini mimi mume wako sijui nini na nini. Sasa mama akaona si baba yake, wacha akalale naye. Mama akaa amempa baba akalale na mtoto. Mama amelala, ilipofika majira kama ya saa 7 usiku, mama anasema akashtuka baada ya kumsikia mtoto yule wa kike akiwa analia sana, analia mno. Akajiuliza mtoto analia kiasi hichi amekuwaje? Ikabidi amsemeshe mwenza wake, mbona huyu mtoto analia sana? Akasema hapana, amejisaidia haja kubwa. Unaona? Sasa mama akajiuliza huyu mtoto lini alianza kujisaidia bila kusema? Mara nyingi amekuwa anapotaka kujisaidia huwa anasema, kwa nini sasa hivi asemi? Aka kama vile ametulia. Akasema basi mlete. Ile baba akasema hapana, wacha nimbadilishe mimi mwenyewe. Mama akasema umbadilishe tena? Kama mama akaa kama vile amuelewi baba. Kwa hiyo akasema hapana, mimi nakuja kumchukua. Aka kama vile amemzuia. Mama akaenda akamchukua yule mtoto akaja naye. Yule baba akatoka kule katika kile chumba alichokuwa amelala, akaja huku kwa mama, akamwambia naomba mtoto nikalale naye. Na mtoto sijui nini. Mama akasema hapana, naomba nilale naye ili anyamaze. Mama akaa amelala na yule mtoto. Anasema kama afunika shuka, kwa mujibu wake alivyofunika shuka pamoja na yule mdogo anayeumwa, mara yule mdogo akaanza kulia. Baada ya muda alipoanza kulia, mama akafunua ile shuka, anataka kumbadilisha yule mtoto, sijui anataka kumbadilisha labda lile daso, mtoto labda amejisaidia. Unajua mtoto mdogo saa nyingine akijisaidia haja ndogo unakuta inakuwa inamuwasha, kwa hiyo inakuwa ni chanzo cha watoto wengi kuanza kulialia endapo anakuwa amejisaidia haja ndogo au haja kubwa inavyokuwa inawawasha. Mama sasa akamfunua ile shuka ili aweze kumbadilisha yule mtoto. Sasa alipomfunua ndo kumuona yule binti yake wa miaka miwili ameharibika vibaya, anakwambia amechafuka huku mbele, amechafuka nyuma. Kwa alichokifanya mama ni kama kumuuliza mwenza wake, fulani, mume wangu imekuwaje, mbona huyu mtoto amekuwa hivi? Yule mwanaume akakurupuka kutoka kule aliko akaja. Kwa alipofika pale kwa mama, anaanza ugonjwa gani umempata? Anajifanya sasa hajui kile alichokifanya, lakini mwisho siku tunashukuru jeshi la polisi mkoani Morogoro limeweza kumkamata mtuhumiwa wa tukio hili na sasa hivi yupo chini ya mikono ya polisi. Kwa hiyo taarifa zaidi tutazidi kufahamisha kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Wilbrod Mutafungwa ameizungumzia tukio hilo la mkazi wa kitongoji cha Kimakenge kijiji cha Diovuva kata ya Kilola wilayani Morogoro, Bwana Saidi Kasi kushikiliwa na jeshi hilo kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kumzaa mwenyewe mwenye umri wa miaka 2 na miezi 4. Kwa hiyo taarifa zaidi tumekuletea na kamanda wa polisi kamishna msaidizi Bwana Wilbrod Mutafungwa ametufahamisha kwamba tayari mtuhumiwa anashtakiwa na jeshi la polisi na tutaweza kufahamishwa namna gani sheria itazidi kuchukua mkondo wake. Endapo atafikishwa katika mahakama tutakujuza, na endapo atapelekwa kama magereza hatusita kukujuza. Na kama ambavyo unafahamu sheria namna ambavyo inasema, na tumefuatilia watu wengi ambao wamefanya matukio kama haya ya kulawiti na kubaka watoto. Huyu ana miaka 30 ukihesabu. Kwa hiyo unafikiria yani ni unyama wa kiasi gani? Ni binadamu mwenye roho ya aina gani? Yani unamlawiti na kumbaka mtoto wako wa kuzaa, damu yako ambayo ulipigana ukaweza kuirutubisha akapatikana mtoto. Leo hii wewe umeshikwa na tamaa hiyo. Mi huwa najiuliza kitu kimoja, una mke wako ndani, umeona kutoshelezi, umeona hakutoshi. Kuna wanawake nje, tunajua wanaume wengi wana cheat, tunajua wanaume wengi wana tena nimeona jina la mke wake, nimeona na jina lake. Kumradhi kama nitakuwa nakosea dhehebu, naombeni mnisamee katika hilo, naombeni mniwie radhi, lakini natolea katika reality kwamba ni mtu wa dini ambaye kama ukisoma jina lake utaelewa. Ameruhusiwa kuoa wake wanne, si ndio? Ameruhusiwa kuoa wake wanne. Tatizo linakuja wapi? Kwa nini anashindwa kuongeza basi mke mwingine ambaye leo akimchoka mke wake, kesho atalala na huyu, kesho kutwa atalala na huyu, watamkidhia haja zake? Kwa nini tunafikia hatua hii? Da, inasikitisha sana kiasi kikubwa, lakini tuombe kwa Mwenyezi Mungu vizazi vyetu viweze kuwa salama. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu binadamu sote tuweze kuwa na mioyo ya huruma. Unajua, kwanza ukiwa na moyo wa huruma na upendo huwezi kufanya tukio baya kama hili. Kiasi hichi huwezi kufikia hatua hiyo aisee. Da, Nakosa hata la kusema. Endelea kuwa na sisi, endelea kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana.
Akanambia, oh, amejinyea huyu mtoto, akitaka kukojoa anasema kwa nini ajinyee? Akanambia, oh, namshangaa mimi sielewi. Mimi ndio nilipotoka hapo nikaenda kile chumba. Nikaamua nimchukue mtoto wangu, lakini alinizuia. Akanambia haiwezekani kumchukua, we muache tu nilale naye huku. Nikamwambia a, mwache nimchukue niende naye kule, mtoto analia sana. Nikamchukua nikarudi naye kule, nikamlaza hivi mwanangu. Kidogo akatoka yeye, oh, mlete huyo mtoto, nikamlaza kule. Nikamwambia we muache hapa hapa. Sasa kweli nikakaa pale na yule mtoto, nikafunika wanangu shuka hili moja. Sasa huyu alipokuwa analia anasumbua tena huyu mdogo. Ikabidi mimi nifunue ile shuka, nimbadilishe, nimchukue mtoto nimbadilishe. Ndio nilipomshtukia yule mtoto matakoni, yani ameloa kabisa. Ameloa yani atazamike. Sasa nikajiuliza kwani kitu gani? Ikabidi nimuite mwenzangu. Nikamwambia bwana uje muangalie huyu mtoto. Akaja pale akamwangalia, oh, kwani hiki nini, ugonjwa gani? Mimi mwenyewe hata sielewi kwa kweli.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.